Taarifa kuhusu shehena ya mafuta ya mfanyabiashara Anne Njeri Njoroge imechukua mkondo mpya. Hii ni baada ya Njeri kufika mbele ya kamati ya kawi bungeni hii leo na kukiri kwamba mafuta yake yalitoka nchi ya Urusi. Isitoshe, kamati hiyo ya bunge ilibaini kwamba Anne hana leseni za kufanya biashara ya mafuta nchini, na aidha wanadai stakabadhi za Anne za malipo ya ushuru ni gushi. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu.
Sheria inasema ni lazima uwe na EPRA license.
Katika kikao maalum cha kamati ya bunge la kitaifa inayohusika na kawi, mfanyabiashara Anne Njeri alifika kujibu maswali ya wabunge kutokana na sakata ya mafuta ya dhamana ya takriban shilingi bilioni 17. Wabunge hasa walitaka kujua uhalali wa mfanyabiashara huyo na asili ya mafuta yake. Njeri alipasua mbarika mbele ya wabunge,
Russia.
Russia.
Kutoka kwa nani?
Iko na allocation from the refinery.
Through the chair, sorry. Kutoka kwa nani?
From the refinery.
Inayoitwa nani?
Kuna iko kwenye document zote.
jambo lililowashangaza wote waliokuwemo. Iwapo ni kweli Njeri huleta mafuta yake kutoka nchi ya Urusi, basi suala hilo huenda likaiweka Kenya kwenye hatari ya kuwekwa vikwazo vya kimataifa, kwani mafuta ya Urusi yamekuwa na masharti ya kimataifa tangu kuanza kwa vita kati ya nchi hiyo na Ukraine. Zaidi, Anne alionekana kujikaanga na mafuta yake mwenyewe alipokiri zaidi kwamba hana stakabadhi za kuuza mafuta nchini Kenya, ila alidai kuwa ana leseni ya biashara ya jumla ya mafuta. Vilevile, Anne hakuwa na stakabadhi za kuthibitisha yote aliyokuwa akidai, jambo lililofanya wabunge wa kamati hiyo kumsukuma zaidi kwa maswali magumu. Zaidi ya hayo, kamati yenyewe ilidai kung'amua kwamba cheti hiki cha Njeri cha kulipa ushuru kilikuwa gushi.
Hiyo inaweza kuthibitisha iko na, lakini it's not for public kwa sababu ya vile kazi ya mafuta inafanyika. Sikuwa ninajua inahitajika nikuwe na license ya hiyo ya mafuta. Niko na license ya company ya general, ya niko na license ya general commodities which is ina include product zote, lakini hii ya energy sikuelewa ya kwamba ilikuwa inahitajika.
Lakini umesema tayari umefanya hiyo biashara kwa miaka 14.
Njeri anadai kwamba alileta mafuta nchini Kenya kama mzalendo kuisaidia nchi yake kwa masaibu aliyoona nchi ikisumbukia utushi wa bidhaa hiyo.
Mafuta ambayo itaweza kusaidia nchi ya Kenya ama nchi yangu, na nijaribu kama soko itakuwa na kama kuna nilileta kama CIF.
Mamlaka ya bandari ya Kenya KPA ilijitenga na Njeri huku ikisisitiza kuwa mafuta hayo yalikuwa mali ya kampuni ya Galana na wala si ya Njeri. KPA pia inasema kwamba shehena iliyofika bandarini ilikuwa ya dhamana ya shilingi bilioni 13.2 wala si bilioni 17 alivyodai Njeri. Lakini iwapo Njeri ataibuka kuwa muongo, basi swali litakuwa moja tu. Anamfichia nani mali hii ya dhamani kubwa? Brian Mushiri, NTV, Nairobi.